Shangilie Bwana Yesu. Amina. Talanta kwa context yetu ya leo ni fursa ambazo Mungu amekupa. Unaona hawa watumwa watano, kila mmoja alikuwa na fursa aliiona. Inawezekana ni fursa ambazo Bwana Yesu alizileta mbele yao. Kama ambavyo leo ukitoka hapa, kila mmoja Mungu kutakuwa na fursa ambayo amempa. Haleluya. Kuna kitu ambacho utatakiwa ukaanzishe. Sasa kama mimi ningekuwa ni Yesu, kwa mfano Yesu amesema sasa Naomi, nenda kakague kila mmoja. Inawezekana baada ya mwaka ningekuja, mmoja ningekuta tayari ni bilionea, mwingine ni milionea, alafu mwingine angeniambia mwalimu, niliona una maneno mengi, nikaona hii fursa nisiifanyie kazi. Hello? Hello? Kwa hiyo hata enzi za Biblia fursa zilikuwepo. Na nikwambie, Mungu anathamini Mkristo kuzidaka fursa, kwa sababu wataendaje wasipopelekwa? Wanapelekwa na nini? Yes. Hivi mnapokuwa na ujenzi kanisani, au mnapokuwa na ujenzi kwenye familia, au mnapokuwa na jambo la kufanya la kujenga au kununua viti kanisani, mchungaji huwa anasema tuombe alafu basi. Mbona vikapu huwa vinawekwa? Sikiliza nikwambie, asilimia kubwa ya maisha ya mwanadamu ni shekeli. Halo, punga mkono kama umenielewa. Shekeli itakufanya uwe na afya nzuri ya akili. Shekeli itakufanya uwe na utulivu. Shekeli itafanya ujenge hilo kanisa zuri. Shekeli itakufanya usome vizuri. Shekeli itakufanya ndoa yako iwe na furaha. Sasa mmeoana alafu mwamke kila siku ndani hakuna sukari. Kesi hazitaisha kwa pasta. Hakuna sukari lakini mnaomba na kufunga, baba shusha. Raba sakararara. Mkimaliza mmejifungia ndani. Na niwaambie vijana wa kilokole, sijui nani amewaambia fedha ni kitu kibaya. Ni concept mbaya. Fedha ni kitu kizuri. Yesu moyoni. Sasa ni hivi, tutaenda kwa mtiririko. Haleluya. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ngoja nikwambie, tuko duniani, tutakuwa na fedha, tutakuwa na afya ya akili, tutakuwa na mahusiano mazuri, Roho Mtakatifu atajaa. Paradiso inaanzia hapa, afu mbinguni tunamalizia. Ukifika Mungu naambia, lakini niliishi Baba. Kuishi niliishi. Sasa sio hapa jamani. Yaani, unajua pia ukiwa maskini sana unatenda dhambi, eh? Uongo kweli? Unakuwa huombi, unanungunika. Wewe sikiliza maombi ya matajiri. Sikiliza maombi ya matajiri. Baba, katika jina la Yesu. Oh, asante, ninakushukuru. Nabariki kazi za mikono yangu. Nabariki ile milioni 3 iliyoko benki, Baba ikazae. Msikilize maskini sasa. Mwe, jamani, chakula jana baba tuja. Leo baba maharage tena baba. Na Mungu hasikilizi manunguniko, si ndio? Ndio maana jamani, acha tufundishane ili tukiwa vizuri mfukoni tutaomba vizuri. Haleluya! Kwa hiyo nini kitakufanya udake sasa fursa? Sasa umeshatambua fursa ni nini? Hamasa. Hamasa. Hamasa ni nini? Hamasa ni ile hali kwamba umelisikia neno. Biblia inatuambia imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Kwa hiyo umelisikia neno, umepata hamasa. Nyote mkitoka hapa leo mtakuwa na hamasa kubwa sana. Hamasa ni hamu na uwezo wa kufanya jambo kwa bidii, kwa maarifa na akili, kwa nguvu na maono, huku ukitatua changamoto mbalimbali unazokutana nazo. Namba 1, umeiona fursa. Namba 2, unataka kuiendea. Mbele kidogo nitakuelekeza sasa aina ya fursa. Nini kitakufanya uiendee fursa? Ni hamasa. Ni nini? Hamasa. Haleluya. Sema hamasa. Hamasa. Nitakupa mfano mdogo wa mimi mwenyewe. Mimi nimekulia kwenye familia ya madaktari. Wazazi wangu ni madaktari, kaka zangu ni madaktari, wake zao ni madaktari. Utajiuliza kwa nini mimi sikuwa daktari.
Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya fedha. Nilikuwa nikiulizwa unataka kufanya kazi wapi Naomi? Nasema nataka kufanya kazi sehemu wanapotengeneza pesa. Nikiwa na miaka 7. Ndio uone Mungu huwa anatembea mule mule. Maono yanapokuwepo ni wewe kuyachochea. Amina. Na kusaidia watoto wako kukua kwenye hayo maono. Kwa hiyo nikasema nataka sehemu wanapotengeneza fedha. Lakini ngoja nikwambie kwa nini mimi nilikuwa naitaka ile fedha. Wakati tunakuwa tulikuwa haturuhusiwi kula pipi na bigijii. Tutaoza meno. Sasa watoto wa daktari wakioza meno itakuwaje? Kwa hiyo mimi nikasema mimi nikiwa nafanya kazi ile sehemu anapotengeneza hela, nitachukua zile hela, nitajaza chumba, nitanunua bigijii zote duniani. Kwa sababu mama atakuwa mzee, nitakuwa natafuna zile bigijii. Ataniambia kitu kwani? Ninamtafunia zile bigijii, lakini nahitaji hela kuzifanya nini? Mimi hicho ndio kilikuwa kwenye akili yangu. Lakini nilipoendelea sasa, kama nilivyosema, nimetoka kwenye familia ambayo na wazazi wanapojua kitu kimoja, yeye anajua ni hicho tu. Kwa hiyo mimi wazazi wangu wanachojua ni madaktari na mainjinia, hawajui vitu vingine. Kwa hiyo nikafanya PCM, nikataka kufanya engineering, sikutaka udaktari, lakini moyo wangu unataka BCom. Nikaenda chuo kikuu nikasoma mambo ya fedha. Nakumbuka baba yangu alikasirika akasema, anamwambia mamangu, unataka mtoto awe kama Yuda, mpenda pesa, Hujui pesa ilimuua Yuda, ilimuua Yesu. Ni kitu ambacho mzazi alikuwa anakijua. Amina. Mimi hamasa yangu, nikwambie, nikiwa mwaka wa pili nilikuwa nimeshapata kazi. Benki mbili zilinitafuta. Kaniambia, Naomi, kazi hii hapa. Mpaka sasa nimefanya kazi benki 5, Tanzania kuna benki 60, sijamaliza. Mwambie jirani yako, mwalimu hajamaliza. Nina hamasa mimi. Hamasa. Kwa hiyo ile kupenda maarifa kuhusu fedha ikanifanya nisome, nijifunze, nianze kufundisha, niingie mitandaoni. Hamasa yako iko wapi? Muulize mwenzako, una hamasa ya nini? Alafu naomba mpeane majibu, nongonezaneni. Naomba maiki mbili. Ehe, amekwambia ana hamasa ya nini? Kufungua mgahawa. Makofi kwake. Haleluya. Pokea hiyo ndoto kwa jina la Yesu. Utakuwa na mgahawa mkubwa zaidi Tanzania na nje ya mipaka yake. Mwingine amesema ana hamasa ya nini? Kuwa mfanyabiashara wa kitu gani? Kuuza chipsi. Pokea kwa jina la Yesu. Chipsi zako zitakuwa tamu. Duniani hakuna. Asante sana. Kwa hiyo hamasa. Hamasa inatengenezwa na mazingira, inatengenezwa na ulichosikia, ulichoona, inatengeneza hamasa. Jambo jingine la msingi unalotakiwa kufahamu, fursa huwa haziji zenyewe, zinatafutwa. Andika, fursa zinatafutwa. Fursa haziji zenyewe, zinatafutwa. Kuna wakati utaiona kabisa hivi kwa macho, usifikiri ukienda kuidaka utaipata kwa haraka. Vikwazo vitakuwa vingi. Haleluya. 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 Sasa hebu tuende kwenye aina za fursa. Na hapa kwenye mazingira kwanza ambayo yatakuambia kwamba hapa kuna fursa. Alafu tutaenda kwenye aina za fursa. Nataka vijana mdake hii kwa sababu huu ni uhalisia. Mimi huwa sielewi kijana anaponiambia sijaajiriwa, sina kazi, nimemaliza chuo, anakaa tu ndani, analala, anaamka. Wewe nitakuchapa fimbo. Kwa sababu hivi, fungua tu akili yako, angalia mazingira yako. Unaona fursa nyingi kiasi gani? Hata kama ni za kuleta shilingi 3,000 kwa siku. Ziko nyingi kidogo. Lakini si walaumu, inawezekana mafundisho hayakuwepo. Amina. Kuanzia sasa vijana wote mliokuja kwenye hii semina mtatushuhudia. Dada Harriet, haleluya. Miaka 10 ijayo watasponsor semina zetu tutakazoenda kufanya Malaysia. Wako watu hapa watasponsor. Wako watu hapa watasema, mwalimu nakukumbuka, nataka semina ije mtaani kwangu, ije kijijini kwangu, na atalipa pesa. Haleluya.
Wakati wote kumbuka mambo haya matatu muhimu wakati wa kutambua fursa. Namba 1, angalia mazingira uliopo. Hivi unafahamu kila bidhaa iliyotengenezwa ni kwa sababu ilikuwa inatatua changamoto za mazingira hayo? Kuna changamoto gani kwenye mazingira yako? Kwa mfano, jambo rahisi tu. Huyu aliyevumbua WhatsApp aliona watu wanapata shida kuwasiliana kwenye message, si ndio? Hawaonani, hawajuani vizuri, kudanganyana kwingi, mtu anakuambia sauti hello, lakini labda kumbe ni mwanaume sio mwanamke. Akaja na idea ya kuvumbua WhatsApp. Unatuma picha yako, unapiga video call, si ndio? Hivi unafikiri ufahamu? Mwambie jirani yako ufahamu. Mazingira yako yana changamoto gani? Kuna 5,000 imebaki hapa. 1, 2, 3. Mazingira yako yana changamoto gani? Twende kazi. Unaona fursa gani kwenye mazingira yako? 1, 2.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa mazingira yangu mimi naona language reviewers ku review papers kwenye eneo langu hamna kabisa.
Shangilie Bwana Yesu. Anasema language reviewers. Hicho ni kitu cha field yake. Nini maana ya language reviewers?
Okay. Language reviewers ni wale watu kwa wasomi umeandika research, sasa yule mtu wa kuipitia research yako kunyosha Kiingereza kikae kimenyoka vizuri, hata mtu akisoma, hata kama umeandika vitu havieleweki, lakini mtu anaona kuna flow of content, yani mambo yamenyoka vizuri.
Shangilie Bwana Yesu. Jamani, kuna flow of content. Sema ni Kienglish hicho. Mwambie jirani yako Kienglish. Kienglish. Vipi sura yake anaelewa elewa? Akaelewa? Aelewi? Haijalishi, hata kwenye Kiswahili fursa ziko. Asante sana. Simama. Kwa hiyo umeiona hiyo fursa. Unadhani wewe unaweza kuifanya? Asante. Utanijibu wakati ujao. Mshangilie. Nahitaji mdada sasa. Nahitaji mdada. Kuna fursa gani umeiona kwenye mazingira yako? Na unachukua hatua gani? Yes. Asante. Hapa kuna buku mbili ya kaka.
Asante mwalimu. Kulingana na mazingira niliyopo, nimeona kuna fursa ya kuwafundisha watoto tuition.
Shangilie Bwana Yesu. Aha, watoto wa namna gani?
Watoto kuanzia wadogo, kuanzia miaka 3 na kuendelea.
Unawafundisha kitu gani?
Ninawafundisha masomo ya darasani.
Unawachaji bei gani?
Na kwa mazingira niliyopo, uhalisia kwa kipindi kimoja unaweza kufanya 500.
Shangilie Bwana Yesu. Maana yake ukiwa na watoto 100 una shilingi 50,000 kwa siku. Dada, umeolewa? Haya, kina kaka naomba mtupie jicho pale. Tupa jicho pale. Sikiliza, tunapooa na kuolewa tunaangalia nani ana uwezo wa kufanya kazi, kuzalisha afya ya akili. Kina kaka geuka pale nyuma. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Asante sana. Nafurahi darasa linaponielewa. Jamani, mimi ni mwalimu mwenye kelele, lakini ndio tunaelewana, si ndio? Namba 2. Baada ya kuangalia mazingira, angalia nini unahitaji katika kuifanya hiyo fursa kuwa katika uhalisia. Nini unahitaji?
Umeshatambua unahitaji kufundisha watoto, unahitaji kureview papers za wanafunzi wa chuo kikuu. Kwenye eneo lako maandazi yanahitajika, hakuna mtu anatengeneza maandazi mazuri. Yule mama Mariam maandazi yake yana sukari imezidi, hayako vizuri, na wewe una smartphone umegoogle watu wanapikaje maandazi mazuri. Nini ambacho sasa unatakiwa kufanya? Je, ni utaalam? Je, ni fedha? Changamkia hivyo vitu. Vijana wengi huwa mnasema sijui nifanye nini, sina mtaji. Actually ukimuuliza huyu mtu, okay, nikikupa milioni 1 leo utaifanyia nini? Hajui cha kufanya. Haianzi fedha, sikiliza, linaanza wazo. Mwambie jirani yako wazo. Wazo. Kwa sababu unapokuwa na wazo labda la kufungua mgahawa, la kufundisha watoto, la kusaidia researchers, fedha inapokuja ina fit kwenye wazo. Inakaa kwenye lile wazo. Unajua kwa nini watu wengi wanaposhinda bahati nasibu fedha huwa zinaisha? Hakujiandaa. Anakula kitimoto. Hakujiandaa. Sasa usipojiandaa na fedha ikakukuta, yani wewe umeipokea fedha ndio uanze kuipangia matumizi, utapanga vitu ambavyo havipo. Lakini kumbuka una maono yako, una malengo yako. Nitafanya hiki, 2000 itakaa hapa, 1000 itakaa hapa. Fedha ikija inajaziliza pale. Kinachobaki kinakuwa ni excess. Tutafundishana baadaye kwamba sasa utaweza kuweka akiba. Wazo lako, fursa yako uliyoiona, hamasa yako inasemaje? Kwa hiyo kama ni utaalam, dada, kama ili kufundisha watoto unahitaji kwenda kusoma ualimu, nenda kasome. Ni mwalimu tayari. Haleluya. Jamani, huyu kaka amemjuaje? Hebu ngoja. Haleluya. Kuna watu wameona fursa tayari. Yes. Ngoja nikwambie wewe, shekeli ni muhimu sana kwenye mahusiano. We kila siku wenzako mawigi, wana viatu vizuri, we na mume wako mnamngoja Bwana, wewe mtagombana. Haleluya. Kwa hiyo ongeza ujuzi, tafuta fedha, kopa mahali, tafuta namna ya kurudisha. Na mimi vijana huwa nawaambia usianze na mambo makubwa eti mimi sioni biashara ya kufanya. Nimekutana na kijana mmoja anasema kwa Tanzania hapa, Naomi, kwa Tanzania hapa naona hili soko halitaniweza mimi. Nikamwambia wewe unasemaje hili soko? Kwa sababu kitu ninachotaka kufanya nahitaji kama mtaji wa bilioni bilioni na nusu. Samahani mwalimu, hiyo inaweza kuwa afya ya akili eh? Changamoto. Maanake ukimwangalia huyo wa bilioni na nusu hata humuoni. Yaani wewe kwanza nauli tu ya kuja ili uongee na mimi nimekutumia. Anzia chini. Haleluya. Kwa hiyo nini kinatakiwa? Utaalam ama fedha. Jiongeze. Lakini kitu cha tatu ni hamasa na mwamko usiozimika. Hamasa na mwamko usiozimika ni jambo la muhimu sana kuhakikisha fursa uliyoiona na ukachukua hatua ya kujiongeza, changamoto zake zisikukatishe tamaa. Zikikukatisha tamaa utatoka out of the game. Nikwambie, watu wote waliofanikiwa hawakufanikiwa siku moja. Hello? Mwambie jirani yako, unamuelewa mwalimu? Vipi sura yake imekaaje? Anaelewa? Sura inaonekana eh? Hey, kwa sababu wewe, Yesu alikuwa ni Mungu halisi. Alipokuja duniani tukampokea, tukala mikate, akatuponya. Alipofika msalabani tukasemaje? Asulubiwe. Huyo ndio mwanadamu. Kama Yesu alikutana na changamoto, itakuwa wewe unapoiendea fursa na kuwa tajiri, changamoto zitakuwa nyingi. Kitu pekee kitakachokushikilia ni hamasa ndani yako. Sema hamasa. Hamasa isiyozimika.
Andika hamasa isiyozimika. Yaani unatengeneza maandazi, yani unafundisha watoto, yani unafunga hizo barafu. Ukipita siku ya kwanza watu wanacheka, siku ya pili hawanunui, unajiongeza, mpaka inakuwa. Hamasa isiyozimika. Haleluya. Haleluya. Hayo ni mambo matatu muhimu ya kufanya mwanzoni kabisa wakati umeitambua fursa na unaiendea. Aina za fursa. Namba 1, upishi. Jamani, kuna watu wanapika. Sisi tunaofanya kazi mjini tunajua kuna mahali unaenda kula kila siku. Watu wanasema labda hapa amefukia fuvu. Wewe, fuvu wapi bwana? Watu wana mikono yao. Huyu anapika akiwa hajavaa nguo hivi vitumbua. Wewe. Yaani mtu akiwa anafanya kitu chake vizuri tayari mnatafuta cha kuongezea. Lakini hao ndio wanadamu, eh? Sasa wewe jiongeze maarifa, yani upishi. Kina dada mpo? Kina kaka mpo? Mtandaoni kuna kila kitu. Mimi nilijifunza kupika biriani mtandaoni. Nikipika biriani hapa, jamani Naomi nasema acha tu. Mpaka Malaysia ili biriani alipikwi. Mpaka yani nilivyokuwa mtaalam, mume wangu akilifurahia mpaka anasema sijui nianze kuuza biriani. Maana mbona fursa. Lakini nilijifunzia wapi? Mtandaoni. Na of course vitu vingine unawauliza walimu wa mapishi na nini. Kilichonisaidia ni hamasa. Amina. Kwa hiyo wewe fursa unazoziona za upishi, kwa nini unapika hizo kacholi zinazofanana na kila mtu? Wali wako unafanana na kila mtu. Chapati zinafanana na kila mtu. Hivi mnajua kuna chapati za nyama nyinyi? Teacher Molen, tuna mtu mmoja anaitwa Teacher Molen, mwalimu wetu wa mapishi Christian Wives. Christian Wives tumegawanyika, tuna idara mbalimbali. Anakupikia chapati za nyama mama. Sasa hiyo nyama inaingiaje kwenye chapati? Sasa kwa wewe umepika chapati za nyama hapa, mwingine amepika chapati za kawaida. Chapati za nani zitatoka? Wewe utaanza kuuza chapati Kenya wewe? Sasa umelala. Upishi ni sehemu nzuri sana. Amina. Lakini kitu kingine ni kilimo. Kilimo, vijana, tunaposema kilimo ni uti wa mgongo tunamaanisha. Ngoja nikwambie, mabilionea wote duniani hasa wa Afrika wengi wamewekeza kwenye kilimo. Dangote yupo kwenye kilimo, mabilionea wengine wakubwa kina Mo, kina Bakhresa wako kwenye kilimo, either primary au secondary. Ninaposema primary namaanisha wanalima, au secondary wanafanya processing. Lakini bidhaa za kilimo zinalipa. Siseme uende shambani ukalime. Wako wakulima vijijini, unahitaji nauli tu. Nenda kaanze kutoa yale machenza Mbeya, lete Dar es Salaam. Chenza moja shilingi 10, Dar es Salaam ukija unaliuza milioni, unaliuza shilingi 200. Haui milionea? Haui? Mbona hamfanyi? Mnakesha kwenye simu Instagram. Hamkeshi nyinyi kwenye simu? Mbona mnalala mnaamka mnasema hamuoni cha kufanya? Hello? Kilimo ni kizuri sana. Ngoja nikwambie, mimi ni benka. Wamama wananijua. Wamama huwa wanauza nini ile bidhaa nyingine? Maembe. Nina miti 200 ya maembe iko shambani kwangu. Nikafanya uchunguzi nikagundua ninapopeleka kwenye viwanda sipati bei nzuri. Kwa hiyo Ijumamosi naenda navuna mwenyewe, ninaleta nazungusha kwenye mabenki nauza. Wewe ukiniangalia si unaona nakaa tu ofisini nabonyeza kompyuta. Mama, fursa haihitaji aibu. Kwa sababu maembe, nimevuna maembe 6,000 yaniozee kwa sababu ninaona aibu. Utanionaje ninauza maembe? Mama, pesa haina aibu. Au wewe mwenzangu ukiwa unatafuta pesa wewe una aibu?
Sina aibu hata kidogo.
Kwa hiyo kilimo kina fursa nyingi, aidha cha kufanya au cha kuwa katikati. Angalia fursa gani ipo mikoani huko. Wakulima nyanya, mimi huwa nikitokaga maeneo ya Moshi kule Same, zinaozea shambani, watu hawajui cha kufanya.
Wewe kila siku unanunua bando la 3,000, kwa mwezi ni 90,000. Nenda kakusanye nyanya lete Dar es Salaam. Halo. Mwambie jirani acha kuzubaa, utakufa maskini. Hey, haleluya. Viwanda vidogo vidogo ni fursa. Siku hizi Wachina wameturahisishia mambo. Mimi kuna wakati nilienda China mwaka 2018. Wachina wale watu wana Ndio maana Mchina anazalisha kila kitu. Kuna wakati Mchina aliambiwa, we unamjua Yesu? Mchina akasema, Yesu? Nionyeshe Yesu mmoja na kutengenezea Yesu 1000. Kila kitu kwake ni fursa. Si mnajua wanatengeneza vitu vingi fake? Si mnajua? Hey, ni kwa sababu kwao kila kitu ni uzalishaji. Na hivyo viwanda wanavyo ndani. Unajua wakikodisha nyumba yako, na rafiki yangu nyumba yake ilikodishwa pale Sinza. Hivi unajua wakamlipa kodi ya miaka 5. Wakamwambia hamna kuingia humu ndani. Ndio sharti. Basi wakaongeza hela. Mama mle ndani walichimba mpaka andaki. Kulikuwa na kiwanda la kutengeneza soda fake. Sasa mimi naongelea upande positive. Kuna viwanda vingi vidogo vidogo, hata Sido 100,000, 500,000, milioni unapata. Kiwanda chako nini? Wewe kinasindika nyanya. Kiwanda chako kinasindika vitunguu na kuvikaanga. Kiwanda chako kinakaanga na karanga na kuzipaki. Unaona nini kwa habari ya fursa? Viwanda vidogo vya bei rahisi vipo, sio nje ya nchi, hapa. Unaweza hata kuvumbua we mwenyewe. Haleluya. Lakini fursa nyingine, uuzaji wa vitu kama nguo, viatu, urembo. Fursa nyingine, ualimu wa nyanja mbalimbali. Mimi ni mwalimu, jamani, mimi nakula kwa mdomo pia. Niki nini nini hapa? Shekeli inaingia. Halo? Kwa hiyo mtu mwingine, kwani ma MC wanakula kwa nini? Sasa mtaji, kwani pale unahitaji mtaji? MC unahitaji tu nguo nzuri, lipstick kidogo, wanja. Huu wanja wangu vipi hapa jamani? Nimependeza. Basi sasa wanja ni shilingi ngapi? Sasa hivi kweli unaacha kutengeneza 500,000 kwa vile una shilingi 500 ya wanja? Kwa sababu watu pia wanataka mtu smart. Haleluya. Kwa hiyo ualimu wa nyanja mbalimbali, kazi za ofisini na nyumbani. Hata hiyo kazi uliyosomea ni fursa. Haleluya. Ifanye kwa bidii. Kazi ya kuajiriwa ni fursa. Kutokea hapo kwenye kazi ya kuajiriwa utapata mtaji wa biashara kama unataka kuanzisha. Amina. Usafirishaji. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka nikisisitize ni utandawazi. Jamani, mabilionea huko duniani, hasa nchi zilizoendelea, wamewekeza kwenye teknolojia, internet. Wangapi wanamjua Alibaba? Asante. Jack Ma. Jack Ma ametajirika na nini? Internet. Wakati dunia yote haijui internet, yeye akaleta internet. Sasa internet ya Jack Ma ilichokurahisishia wewe, badala ya kujiposti kila siku mawigi ya kuazima, ndio huwa mnaposti mko Dubai lakini mko Vingunguti. Uongo kweli? Kwa nini usiposti bidhaa? Mimi niliwahi kujaribu hiyo kidogo. Nilikuwa niko kazini na posti vyombo. Kwa mfano, huyo muuza chombo anakiuza shilingi 6,000. Mimi ninakiposti 30,000. Huwezi amini, mteja anasema, Naomi, natuma bodaboda kije. Nasema jamani, nimekaa tu hapa. Sasa boda, we nani, peleka Vingunguti. Chombo kinaenda. Mama, nina 20,000 ya bure. Nikiwa nimekaa ofisini, yani mimi natuma boda aende kwenye duka la yule mwenye vyombo, anapeleka kwa mteja. Kilichonisaidia nini? Simu yangu tu ya WhatsApp. Badala ya kuposti mawigi ya kuwazima, na posti chombo, na posti maembe, nasema bidhaa nzuri sana, ukila hii uzeeki, kiatu hiki. Nyinyi, halo.
Fedha inatafutwa, acha mchezo. Bidhaa nzuri ukila. Kwa mfano ofisini nilikuwa ikifika saa 10 nimeshamaliza kazi za mwajiri, nashuka chini kwenye maembe yangu. Kila siku nilikuwa naweza kuuza maembe ya 400,000 mpaka 5 kila siku. Nikishuka, kabla sijashuka jana yake nimechukua oda. Napita kwenye dawati lako. Habari kaka, pole na majukumu. Ngozi yako inaonekana ina vipele kidogo. Maembe mazuri matamu yataondoa muwasho, yataondoa chunusi, yataondoa harara. Kwanza ukishaanza tu kumwongesha mtu ananye. Mbinu za mauzo ni topic ya siku nyingine. Lakini nachukua oda, nikishachukua oda najua leo natakiwa niende na mifuko 40. Naenda yote naitoa, naitoa, naitoa. Sitaki kuwasumbua wateja. Kwa hiyo naitoa siwadai hela siku hiyo. Siku ya kuwadai hela napendeza mama. Lipstick, kinguo hicho. Habari kaka, fedha ya maembe unadaiwa, lakini uko huru ukipenda wiki hii ama wiki ijayo. Huku natabasamu. Mama, namdai mtu 10,000 analeta 20,000, lakini nimeokoka narudisha. Haleluya! Fedha inatafutwa kwa mbinu sahihi za kimungu. Haleluya! Tumieni simu zenu vizuri, acheni kulalamika. Mbona simu hizo zina mambo mazuri mengi ya kuingiza fedha? Haleluya! Mimi nina madarasa online. Kila darasa langu moja ukiingia kwenye earlier stage ni 10,000, kwenye advanced stage ni 30,000. Unafikiri kwa mwezi naingiza bei gani? Nimekaa nyumbani kwangu, unaona nini? Haleluya. Haleluya. Tunakaribia kumaliza. Umuhimu wa kijana kuchangamkia fursa, hizi ni pointi za kawaida. Kuongeza kipato, kuondoa umaskini, kukusogeza karibu na Mungu. Unapokuwa na fedha jamani, unajiamini. Hata kanisani mchungaji akisema maiki imeharibika, unasema mimi, amina. Uchumi wa familia kukua, uwezo wa kusaidia jamii, kujifurahisha. Unapokuwa busy si unasikia raha? Si ndio? Kwa sababu mwanadamu, Mungu alipomuumba Adamu, kitu cha kwanza alichompa ni nini? Alimpa kazi nadhani kabla hata ya mke, si ndio? Yes. Your identity, utambulisho wako uko kwenye nini unafanya kwenye dunia hii. Kwa nini Mungu amekuumba mwanadamu na sio kuku? Hebu Mungu leo akishuka akasema wewe Dorcas, Dorcas leo unalo. Kwa nini usiwe kuku? Unaanza kujitetea Mungu, Mungu. Sasa Mungu akigeuka, unauzia watu maembe wanapata afya. Akigeuka, unafundisha watu watoto wanakuwa. Akigeuka, umeunda kundi la Christian Wives. Anasema tena wewe nikufanye uwe mfalme, hata uhitaji kuwa kuku. Sasa ameshuka amekukuta unalala. Mungu, mi hata sielewi. Mpendwa, haleluya. Kukuza ujuzi wako, kuwa na utoshelevu. Unahitaji fedha kuwa na utoshelevu wa maisha. Haleluya. Lakini mwisho nimeandika kupata mchumba wa kueleweka. Oh. Haleluya. Changamoto wakati wa kuziendea fursa. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo mnakutana nazo. Nina dakika chache. Anza kuandika maswali kama unayo, nitapokea maswali matatu tu. Namba 1 ni uelewa mdogo kuhusu fursa. Kwa nini huwa hatutaki kufanya homework? Yaani wewe ni yule mtu wa kuambiwa. Umeshawahi kuona wale watu wanaambiwa matikiti analipa? Anafanya kwenye Excel ya kompyuta. Matikiti 6 yanazalisha kama 6,000. Alafu hii 6,000 ukipata mara 30, maana yake ni milioni na nusu. Kwa mwaka una milioni 6. Huyo mtu hamna mahali ameonyesha kwamba wadudu watashambulia matikiti. Hamna mahali ameonyesha mvua haitanyesha. Hamna mahali ameonyesha kwamba tembo wanaweza wakapita kwenye shamba. Kilimo cha kwenye Excel. Fanya utafiti wa fursa yako kabla ya kuiendea. Na hata utakapoiendea umefanya utafiti, si ndio? Ukaanguka, inuka, angalia makosa yalitokea wapi, fanya kitu kingine. Issue ni hamasa isiyozimika. Haleluya. Kushindwa kuthubutu ama uoga. Bahati mbaya jamii yetu imetutengeneza kwamba hatuwezi hata kuongea. Yaani ni ile familia ambayo mtoto hasemi kitu. Kwa hiyo hata ukiwa mkubwa hujazoea kuthubutu. Yaani mimi Yaani mimi nimemaliza form 4 nianze kuuza mandazi? Wewe huna hata kitu hapo. Hata kitu huna, hata hela ya kusuka umekopa. Samahani. Ndio, yes, kwa sababu kwa nini unajiinua kwamba huwezi kutengeneza mandazi, watu watakuonaje, lakini huna hela ya kula ndani? Vijana, mafundisho haya yatawafaa kama sio leo, kesho mtakumbuka. Nyumba yako haitapungukiwa fedha kwa sababu una maarifa. Haleluya. Acha woga, thubutu. Ni kuuza nguo, tembeza. Mimi wakati niko chuo nilikuwa naenda nanunua nguo za ndani za wadada shilingi 500 500. Nikifika chuo kabla mwalimu hajaingia darasani naanza kuziuza 2000, unaionaje? Cheki 2000. Mwalimu na darasani nasikiliza kwa makini. Shekeli. Yes. Sitaki kukaa idle. Sasa wewe unatoa wapi muda wa kuwa idle? Saa zote uko vijiweni, mama anakuita. Kazi nyumbani hufanyi, fedha huleti na uko idle. Mtoto huwa ninasema hivi, ninafundisha watoto pia ujasiriamali. Mtoto kuanzia miaka 7 anaweza kuleta fedha nyumbani. Niliwapa ushuhuda, nikamwambia watoto wangu, niliwapa 1000 moja. Nikawafundisha somo kuhusu faida, kwamba Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate nini? Nikataka wadake concept kwamba unaponunua kitu shilingi 500 usikiuze 500, kwa kiuze 1000. Nikawapa pipi. Wakaenda kuziuza zile pipi na faida ikaonekana, wakaileta. Bahati mbaya tu faida ikaliwa huko huko. Lakini concept imeingia haijaingia? Hicho ndio unachohitaji. Haleluya. Thubutu. Unaona nini mbele yako? Haleluya. Kuogopa jamii itakuonaje, nimesema hasa wadada. Matokeo yake wadada wengi wanajiuza kwa sababu hawataki kufanya kazi. Fursa ni nyingi, lakini anaona atumie mwili wake kwa sababu watu wataniona. Acha kuishi maisha fake. Hao watu wanaoposti mitandaoni sio halisi. Hawaishi hivyo. Usiige, wewe kuwa halisi. Amina. Kukata tamaa unaposhindwa, usiogope ukishindwa, inuka tena. Haleluya. Biblia inasema mwenye haki ajapoanguka mara 7. Yes. Kutojua mbinu sahihi za kutunza na kupata wateja, huduma mbovu kwa wateja, kutojua mbinu sahihi za kutunza fedha, vitu vingine vingi vinavyoweza kuua biashara yako. Haleluya. Somo la ujasiriamali ni pana, leo nimetaka tujikite kwenye fursa, lakini hizi zote ni topic ambazo mkisikia semina tena njooni, kutakuwa na mwendelezo. Haleluya. Asante. Kwa hiyo hizo fursa kama nilivyosema lazima zizalishe nini? Fedha. Sasa fedha umeshaizalisha, na hii ni sehemu yangu ya mwisho. Huwa nawaambia hivi watu, issue sio kutengeneza fedha. Kuna watu yani tunajua kutengeneza fedha. Umeshapata fursa, umetengeneza fedha. Hiyo fedha unaitunzaje? Money management. Management kwa Kiswahili ni nini? Neno zuri. Kuitawala, ehe. Kwa sababu ukweli ni kwamba unaweza kuwa na uwezo wa kutengeneza fedha nyingi lakini haikai. Sasa fedha isiyokaa inaisha. Hebu niambie, kesho usipokuwa na nguvu au huna hiyo fursa, unafanyaje? Kwa hiyo fedha unayotengeneza lazima iweze kuzaa. Namba 1, andika. Fedha unayotengeneza lazima izae, hata kama ni 300 kwa siku, hata kama ni 500. Namba 2, fedha unayoitengeneza lazima ijiongeze. Kuzaa na kujiongeza ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuweka riba ikazaa, kujiongeza ni ile unayoiongeza wewe deliberately. Hello? Kwa hiyo fedha yako unayoipata kwa haraka, mfano umefanya kazi yako, umepata mshahara au umepata faida, hasa kwa wafanyabiashara vijana. Unajua hata ukiajiriwa unaweza kufanya biashara, eh? Sisi wamama wengi tumeajiriwa lakini bado tuna vitu tunafanya. Haleluya. Kitu cha kwanza, ashumu umepata 100,000. Andika 100,000. Na hii ni ya biashara. Umefanya biashara mtandaoni, maandazi yako nini nini nini, umejiongeza, umetengeneza vitu vizuri, umepata hela.
Fungu la 10 ni namba 1. Mtolee Mungu fungu la 10. Namba 2, weka akiba ambayo nayo ni 10%. Kwa hiyo fungu la 10 ni 10%, itakuwa 10,000. Akiba ni 10%, 10,000 nyingine. Hii akiba ninamaanisha akiba isiyoguswa. Mwambie mwenzako akiba isiyoguswa. Hii ni akiba itakayokufaa uzeeni au wakati hauna nguvu za kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ashumu umeweka shilingi 10,000 kwa miaka 20. Jamani, sio hela nzuri hiyo? Na haya ni makadirio, kwa sababu mtaji wako unaweza kuendelea kukua na bidhaa ikaendelea kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo weka akiba isiyoguswa. Nenda kaweke UTT, nenda kaweke kwenye insurance, nenda kaweke kwenye pension funds, nenda kaweke kwenye bonds. Somo la siku nyingine, lakini akiba isiyoguswa. Namba 3, emergency fund. Emergency fund ni fedha ya dharura. Amina. Sasa hii ndio ile ambayo ukipata shida unaweza kuigusa. Haleluya. Hii ni ile ambayo ukipata shida unaweza kufanya nini? Maana yake kwenye 100,000 yako ni shilingi ngapi? 10,000 pia, 10%. Ile ya juu pale saving usiiguse. Ile nimesema ni akiba isiyofanya nini? Ya kukufaa wakati wa hasa uzeeni, yani huna nguvu. Lakini hii ya emergency ni ile baba ameumwa, mdogo wako ameumwa, nini, unagusa hapa. Lakini namba 4, rudisha mtaji kwenye biashara 30%. Ulikuwa na mtaji wa shilingi 10,000 wa maandazi, sawa? Umetengeneza faida shilingi 10,000. 30% ya 10,000 ni shilingi 3,000. Rudisha 3,000, nunua unga zaidi, zalisha zaidi. Haleluya. Haleluya. Alafu mwisho matumizi mengine 40%. Maana yake kwenye 100,000 40,000 ndio matumizi yako. Jilipe mshahara humo, vaa humo, bana matumizi ili biashara ifanye nini? Nikwambie, ukifata hii formula ndani ya mwaka mmoja, biashara yako itakuwa imekuwa haraka sana. Haleluya. Haleluya. Basi nimemaliza. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.